Habari yako?
Salamu.
Hongereni kwa ushindi.
Asante, namshukuru Mungu.
Tueleze ulikuwa mchezo wa namna gani siku ya leo mkifanikiwa kuibuka na ushindi wa alama 3 siku ya leo?
Na mchezo ulikuwa mgumu, naweza nikasema kwamba mchezo ulikuwa mgumu kama unavyojua Azam uwanja wa nyumbani unakuwa wazuri. Kwa hiyo tulijitahidi kufuata maelekezo ya mwalimu, tumejituma kadri ya uwezo wetu, tumefuata maelekezo kwa ufasaha, ndio maana tumeibuka na ushindi katika uwanja wa Azam.
Madhaifu ya mpinzani yalikuwa sehemu gani hasa siku ya leo?
Mimi nadhani walikuwa vizuri, sisi tu plani yetu ilikuwa nzuri, naweza nikasema kwamba tulijipanga vizuri, tulijipanga uwanjani vizuri na tumetengeneza nafasi na tumeweza kuzitumia. Kikubwa kwamba tumecheza kwa kuheshimu wapinzani.
Umerejea katika uwanja ambao ulishawahi kucheza, umejisikiaje kwanza?
Nimejisikia furaha sana kukutana na washikaji zangu niliocheza nao zamani. Nimejisikia furaha, naweza nikasema kwamba nilikuwa kama niko nyumbani. Kwa sababu Azam
Ukaweza kuwa win kwa sababu umeshawazoea.
lolote linatokea, unajua ukiwa nyumbani, yani Azam ni kama kwa sababu nusu ya maisha ya mpira, naweza nikasema kwamba nilikuwa Azam. Miaka 8 sio poa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kama nikuja nyumbani na nimeenjoy kukutana na washikaji zangu wa zamani, nimefurahia kwa kweli.
Namna ambavyo walitangulia kupata goli japo lilikuwa la kujifunga na nyie mlikuwa nyuma, mlizungumza nini mlivyorudi kwenye first half ambayo ilikuwa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Naweza kusema kwamba ujue ukishafanya mistake unatakiwa mjipange, msipojipanga mtafungwa zaidi. Kwa hiyo sisi tukajipanga, tukarekebisha makosa. Naweza nikasema kwamba jitihada zetu ndizo zimetupelekea hadi tumeweza kuibuka na ushindi katika mechi ya leo.
Mmerejea katika nafasi ya 5, mna kipi pengine cha kuahidi mashabiki wenu walikuwa hapa pia kwa support? Zinasalia mechi mbili.
Mashabiki waendelee kutusapoti, tutawapa kile wanachohitaji, kikubwa kwamba tutawapa ushindi. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kumaliza katika nafasi ya 5.
Young Africans ametangaza kuwa bingwa wa msimu huu kwa mara nyingine tena. Comment yako kwa timu ambayo tayari ushapita?
Naweza kusema wamejitahidi na wamecheza kadri ya uwezo wao, wameweza kuwa mabingwa. Naweza kusema nawapongeza kwa sababu walistahili, kwa sababu wana kikosi kizuri na wachezaji wazuri pia. Naweza kusema kwamba challenge sisi tulobaki tuweze kujitahidi misimu ijayo tuweze kufanya vizuri pia.
Unaiona nafasi yao kwenye fainali ya kimataifa, wako kule South Africa sasa hivi kwa ajili ya mchezo wa marudiano.
Lolote linalotokea, kama wameweza kufika nusu finali, hata finali wanaweza wakafika na wakachukua.
Nani amekuvutia pale Yanga sasa hivi? Mchezaji gani anakuvutia pale Yanga?
Wote wanacheza vizuri tu.
Kuna mmoja lazima atakuwa favorite. Nafasi iliyokuwa unacheza.
Naweza nikasema wote wanacheza vizuri kwa sababu
Mbona nikwepa ndugu yangu?
hamna, wote wako vizuri.
Hamna favorite sasa mmoja kwamba huyu ndo pengine wote wanacheza vizuri lakini huyu ni favorite.
Naweza nikasema wote kwa sababu kila mtu akipata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo wote wako vizuri.
Shukrani.